Nimeona kwa watu wanazungumzia kuchakatwa au kufanyeje. Nachojua tu ni kwamba insulin inashindwa kuchukua nini kwenye kongosho ili ilete kwenye damu ili iweze kutumika na kutoka. Lakini hapo bado mi naendelea darasa, yani havijanikaa kabisa kichwani. Hapa niko makini kusikiliza wanavyoongea hapo.
Okay, shukran sana dadangu Radimna, umepita mule mule.
Ndio.
Kusema kweli ni ndivyo concept ndio ile ile jinsi unavyoiongelea. Haya, naomba funge mic yako, twende kwa Bimtumwa. Bimtumwa, tuambie lolote kuhusu insulin resistance.
Ah, na mimi siko mbali sana na wenzangu, naona hivyo hivyo insulin inashindwa kuingia kwenye cells, kunakuwa kama kuna ukuta fulani umeziba hivi, au saa nyingine inakuwa hazipo kabisa hizo insulin, au kama zipo hazifanyi kazi. Kwa hiyo ndo inashindwa kuendelea vizuri.
Asante sana Bimtumwa.
Kwa hiyo ni kama
Good. Bimtumwa anasema insulin.
eh,
Good. Mnanisikia?
Eh, nakusikia.
Bimtumwa anasema insulin kushindwa kuingia katika seli ndio inatokezea matokeo hayo, sukari kuendelea kupanda. Nadhani sote tunapita mule mule, lakini Dr. Uthman, kama una muda mzuri wa kutuelezea hili, nikupe dakika angalau 5 tuelezee, halafu tutampisha Dr. Abu atutilie tulie nyama sehemu ulizopita wewe akazie kazie, halafu mimi kama kuna la kumalizia nitamalizia. Karibu Dr. Uthman.
Asante, habari za leo?
Nzuri, habari za kwako?
Njema, natumai watu wote wanaendelea salama.
Alhamdulillah.
Tunapoongelea insulin resistance, yani tunasema ni ukinzani insulini inaoupata. Inaupata vipi? Ni kwamba insulini, kongosho linazalisha ile homoni ya insulini, na kazi ya homoni ya insulini ni kwenda kurekebisha kiwango cha sukari kwenye damu ili kiwe kiwango cha kawaida, kiwe normal, kwa sababu kiwango cha sukari kikiwa kingi kwenye damu inapelekea kupanda kwa sukari kipanda yani insulini. Ngoja nirudie tena, niliangalia insulini ni kwamba kongosho linazalisha homoni ya insulin kama kawaida, lakini sasa cells za mwili zinashindwa kupokea ile insulin na kuitumia. Yaani kazi ya kongosho ni kuzalisha insulini ili iende ikarekebishe kiwango cha sukari kilichomo kwenye damu. Sasa hiyo inapofanyika, wakati insulini inamwagwa kwenye damu kwenda kurekebisha kile kiwango cha sukari kwenye damu, ni kwamba ile sukari sasa inatolewa kwenye damu inakwenda kwenye cells, zile kuta za cells. Zile kuta za cells zinatumia ile sukari sasa kuzalisha nguvu ya mwili ambayo ni energy. Sasa ni vipi inatokea insulin resistance? Ni kwamba wakati kiwango cha sukari kiko kingi kwenye damu, insulin inamwagwa ya kutosha kwenda kuondoa kile kiwango cha sukari, lakini kwa sababu tunazidi kuongeza kiwango cha sukari kwenye damu kwa kutokufanya mazoezi na kuendelea kufanya vile vyakula ambavyo na kuendelea kutumia vyakula ambavyo vinazalisha sukari, hiyo sasa inapelekea kiwango cha sukari kinakuwepo kingi kwenye damu, na cells zinafikia hatua zinatumia ile sukari, inafikia hatua zinashindwa kutumia kiwango cha sukari cha kutosha. Sasa mwili inabidi ufanye jitihada ya kuendelea kuzalisha insulini nyingi ili ikatoe kile kiwango cha sukari kilichomo kwenye damu. Sasa wakati kongosho linaendelea kuzalisha kiwango kingi cha insulini kiende kikaiondoe ile sukari kwenye damu, ni kwamba zile cells na zenyewe kwa sababu zimeshazidiwa haziwezi tena kutoa kiwango cha sukari kwa sababu kiko kingi, inabidi ianze kujitengeneza, kujihami, zinajihami yani. Yaani kama vile mtu ambaye anapigwa kila siku vita, anapigwa kila siku vita, lazima utatengeneza namna ya kujihami kwamba huyu adui yako umkabili vipi. Sasa kunatokea kama vita baina ya insulini na cells za mwili katika insulini inataka kurekebisha ile sukari isiwemo kwenye damu na seli zinashindwa kupokea ile sukari ziitumie kwa sababu iko nyingi ya kutosha. Kwa hiyo hapo zile seli ndo zinatengeneza Ukinzani wa kupokea kile kiwango cha damu. Kwa hiyo hapo ndio inatokea insulin resistance, kwamba insulin inazalishwa lakini seli zinashindwa kutumia kile kiwango cha sukari ambacho kinatakiwa kitolewe, kwa hiyo inatengeneza ukinzani. Kwa hiyo kuna kuwepo na ukinzani baina ya kongosho kwenye kuzalisha sukari na zile cells katika kutumia ile sukari. Biochemical inakuwa ni hivyo kwamba sasa hali inaendelea sasa, kila siku inaendelea inaendelea mpaka inafikia hatua sasa, kwa sababu kongosho linafanya kazi ya ziada kwelikweli, na lenyewe linaweza likafikia hatua likachoka, kwa hiyo likashindwa kuzalisha insulini ya kutosha kwa sababu linachoka, na zile seli nyingine zinakuwepo zinachoka kwa sababu zinatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo mtu anapata diabetic, kwanza unapata type 1, type 2 ambayo ndio wengi tunayo, alafu hilo swala likiendelea kwa muda mrefu inaweza ikatokea type 1 sasa, kwamba sasa insulini kongosho linaweza likawa limechoka kuzalisha insulini ya kutosha. Kwa hiyo inabidi sasa tupate insulini kutoka nje, kama kwa kupitia sindano kwa ajili ya kuongeza nguvu ya ziada ili kuondoa kile kiwango cha sukari kwenye damu. Kwa hiyo hii ndio insulin resistance. Kisayansi zaidi inaitwa kama lock and key, yani kufuli na funguo. Nikiongea kisayansi sana naweza nikawapoteza. Nafikiri niache hapo tu, asante.
Asante sana Dr. Othman kwa ufafanuzi mzuri huu, ishu inahusiana na insulin pamoja na insulin resistance pamoja na kisukari. Bila shaka Dr. Othman amefafanua zaidi special kiscience kulingana na waloanza mwanzo kulizungumzia hili, lakini kwa edition nimkaribishe na Dr. Abu ili naye aweze kutilia tilia nyama, then kama kutakuwa kuna haja na mimi kuongeza cha kuongeza, basi nitaongeza. Ikiwa Dr. Abu ametosheleza, basi itaishia hapo hapo.
Yu, Doctor yupo?
Dr. Abu, karibu tafadhali.
Habari za saizi?
Nzuri, habari za kwako?
Salama, habari ya kazi?
Alhamdulillah. Karibu Dr. Abu. Upande wako wewe, issue ya insulin resistance.
Asante. Dr. Uthmani, Dr. Uthmani ameongea vizuri, amemaliza kila kitu, amenifilisi tu. Ni kwamba insulin resistance tunaweza tukasema tu kwamba kwa lugha nyingine kwamba ni kama oxidative stress, yani insulin resistance wakati fulani unaweza ukafikiri ni kwa ajili tu ya hii sukari, lakini mwili unapokuwa na insulin resistance ndio mambo ambayo yanasababisha maradhi mbalimbali. Mathalan, haya maradhi yote yanaitwa non-communicable disease, chanzo chake kikubwa ni hiyo insulin resistance. Na hii insulin resistance au oxidative stress haiji kwa mara moja tu, yani haiji tu kwamba mara hivi, inajijenga taratibu, yani unaweza ukawa nayo, yani inaweza ikaanza miaka 7 nyuma au 10 nyuma, ikaja 5 kama hivyo, lakini hiyo shida, na kama alivyotumia neno la mwisho hapo kusema ni kama key lock, yani hiyo shida inapokuwa mara unaweza kukuta gauti, unaweza ukakuta nini, unaweza vigonjwa vingi nyemelezi nyemelezi kabla ya kuja kuikuta hiyo sukari, lakini mwisho wa siku chanzo chake ndio hiyo hiyo insulin resistance, mwili unakuwa failure. Yani mwili oxidative stress ni kama msongo, ni msongo wa sumu Kiswahili chake, msongo wa sumu. Sasa hizi sumu sio sumu kama hii sumu ya panya au sumu ya nini. Hizi ni sumu ambazo zina automatically zinakuwa zinajitengeneza kutokana na hizi lifestyle zetu tunazokuwa tunaishi nazo from the beginning, yani kutoka mwanzo huko na nini, ndio inakuwa mwili unatengenezwa sumu na hayo makatazo ya vyakula. Naomba niishie hapa kidogo, kuna mtu kaingia hapo.
Okay, asante sana Dr. Abu kwa ufafanuzi huo. Kwa vile Dr. Abu kakatika njiani, itabidi nishike mimi maiki nielekeze alipoishia na alipoishia Dr. Othmani pamoja na Dr. Abu. Nadhani wote wameongelea vizuri na kusema kweli mimi sina la kuongea, lakini kwa vile Dr. Abu ameishia njiani, nitaongezea kitu kidogo tu hapo. Jambo la kwanza, Mimi sitaki niongee kitaalamu zaidi, nitaka niongee kwa lugha ambayo kila mmoja ataweza kufahamu. Katika issue ya insulin resistance kuna vitu vitatu ambao kila mmoja anatakiwa avijue. Kitu cha kwanza kinachotakiwa mtu anatakiwa akijue ni insulin mwenyewe. Kitu cha pili mtu anatakiwa akijue ni sukari ambayo sisi tunapambana kuishusha, na kitu cha tatu mtu anatakiwa akijue ni insulin resistance ama ukinzani wa insulin. Kazi ya insulin, kila mtu mwili wake unazalisha insulin. Kila ukijijua wewe una sukari aina ya pili, basi jua wewe unazalisha insulin, au sukari yako wewe hautumii sindano, manake wewe unazalisha insulin, manake utakuwa na type 2, sukari ya aina ya pili. Kazi ya insulin ni kuichukua sukari iliyokuwa ndani ya damu kuingiza ndani ya cell ama ndani ya mwili wetu ili izalishe energy ama izalishe nguvu, sisi tuweze kufanya kazi. Nikisema nguvu inazalishwa nguvu, maanake hizi nguvu tunazozijua sisi, fulani ana nguvu, fulani hana nguvu, lakini nguvu hizi zinatumika sehemu tofauti tofauti. Yaani shughuli zetu zote za mwili sisi zinategemea nguvu. Kuona unategemea nguvu, kunisikiliza mimi unategemea nguvu, kukataza mtu inategemea nguvu. Hata vile ukilala mpaka ukapata usingizi unahitaji nguvu, ndio unaweza kulala. Bila nguvu usingizi pia hauji. Na ukilala moyo kila wakati unapiga, unavuta pumzi, zile activity zote zile zinahitaji nguvu. Zile nguvu tunazipata vipi? Zile nguvu ndo tunachukua sukari iliyokuwemo ndani ya damu inaingizwa ndani ya seli ama ndani ya miili yetu, halafu inazalishwa hii nguvu, sisi tunaweza kuishi. Ndio maana Mwenyezi Mungu amejalia kila chakula kina sukari, kwa sababu sisi maisha yetu yote tunahitaji sukari ili tuweze kuishi. Bila ya sukari, ukweli hasa hatuwezi kuishi. Ndio maana kila chakula kina sukari. Ndio maana kuona vyakula vingi tunavikataza kataza, kwa sababu kila chakula kina sukari. Na kwa nini kila chakula kimetiwa sukari? Kwa sababu bila ya sukari hatuwezi kuishi. Sasa insulin kazi yake kuichukua ile sukari akaingiza ndani ya mwili tuweze kuishi. Kwa lugha ya ufupi tunaweza tukaisema hivi. Lakini sasa katikati ndo kinatokezea hichi kifukunyuku hichi ambao Dr. Abu amesema sumu, amesema oxidative stress, amesema sijui grupu la sumu, kitu kama hicho. Yaani ni sumu ama kizuizi kinayomzuia huyo insulin asiweze kufanya kazi yake. Na tumesema insulin kazi yake kubwa yeye kuichukua sukari akaingiza ndani ya miili yetu, sasa tukapata kuishi. Sasa huyu wakati na kati ndo mkinzani wake sasa, anamzuia ama mpinzani anamzuia huyu insulin asiweze kuichukua hii sukari akaingiza ndani ya cell ama ndani ya miili yetu, sisi tukapata energy tukaweza kuishi. Sasa matokeo yake Dr. Abu kuna maneno amesema kuwa maradhi mingi ambayo non-communicable disease, maradhi yale sio ya kuambukizwa, mingi chanzo chake kinatokana na hii swala la insulin resistance. Kwa nini Dr. Abu amesema hivi? Kwa sababu katika damu sukari inatakiwa iwepo kiwango salama, isizidi. Kupungua sukari tatizo lake sio kubwa kuliko kuzidi, kwa sababu sukari kupungua kama hauna tatizo, maana yake itachukuliwa sukari kutoka sehemu yoyote ili wewe usianguke uendelee kuishi. Lakini sukari ikizidi haiwezi, yani itaendelea kubaki ndani ya damu. Ikibaki ndani ya damu, maradhi yote unayoyajua wewe ambayo si ya kuambukizwa, basi hapo yanapatikana, ikiwemo tatizo la figo utalipata, ikiwemo tatizo la pressure utalipata, ikiwemo tatizo la ini utalipata, ikiwemo tatizo la mikojo hiyo, tatizo la ubongo yani stroke, na matatizo mengi unayoyajua wewe utayapata ikiwa sukari itaendelea kuwa nyingi ndani ya damu. Sasa hiyo yote imesababishwa na ile changamoto ya insulin resistance. Kabla sijachanganya maneno, bila shaka hapa tumefahamiana. Tafadhali kama umefahamu, aidha sema umefahamu ama gusa emoji ili tujue kuwa tunaenda sawa, tunaenda sambamba. Kwa maana yale nifahamu Dr. Abu tu peke yake. Wengine jamani, mmenifahamu?
Ndiyo dokta, tumekuelewa.
Okay, good.
Elewa dokta.
Naona lazima nicheke kwanza. Maana alo support ni Dr. Abu peke yake. Okay, kwa vile hapo tumefahamiana, twende mbele. Sasa Ukinzani wa insulin unasababishwa na kitu gani? Hili ndio muhimu. Lakini kabla kwenda hili, kuna swali niliouliza katika grupu, pengine upo wewe, upo na mwenzako, mnakula chakula kinafanana, pengine mtakula mboga asubuhi, mtakula maharagwe, yani milango ya saa 5, mboga mboga zenu, maharagwe na supu yenu ya kuku. Lakini usiku vile vile utakula pengine mboga mboga tena, saladi, parachichi na supu ya samaki. Asubuhi mwenzako sukari yake iko 4, wewe sukari yako iko 10. How come? Mumekula sawa sawa, umelala usingizi mzuri, hii imekuwaje? Sababu ni nini? Sababu ni ndogo tu, sababu ni hiyo insulin resistance. Umekula vyakula ulivyokula, pengine umetia kiwango cha sukari, pengine umetia sukari 80 na mwingine vile vile ametia sukari 80. Insulin anachukua ile sukari anaingiza ndani ya sel zako kwa kiwango kikubwa. Mfano umeingiza sukari 80, mwenzako sukari 75 yote inachukuliwa inaingizwa ndani ya seli inaenda kutumika yote 75. Wewe umeingiza sukari 80, inakuja kuchukuliwa sukari mwenzako umeingiza, wewe umeingiza sukari 80, inachukuliwa sukari pengine 60 pengine ama 70, inabakishwa 10 nzima. Kwa sababu gani? Ya ile ukinzani wa insulin, kwa sababu insulin anazuiwa asifanye kazi yake kiufanisi. Bila shaka hapo tutakuwa tumefahamiana, maana nilikuwa natafuta Kiswahili kizuri ili mambo yaende vizuri. Hili jambo linasababishwa na nini? Kama vile alivyosema Dr. Othman, kuna mambo yanasababishwa na miili yetu sisi wenyewe, inasababisha issue ya insulin resistance, lakini vile vile mara nyingi inasababishwa na vitu tunavyokula, vyakula tunavyokula. Kama mnakumbuka juzi katika grupu la 00R tumeelekezana issue ya saturated fat, mafuta yale mabaya. Kuna saturated fat na trans fat. Haya saturated fat na trans fat na vyakula mfano wa hivi, ikiwemo nyama, ikiwemo vyakula vya viwandani, ikiwemo na vyakula vingine ambavyo vingi ambavyo tumevikataza kataza, vinasababisha hizi oxidative stress ama tunasema insulin resistance. Vile vyakula vikiingia vinaenda kuweka mlolongo wa insulin resistance ambao kuvunjika inakuwa ngumu. Kwa nini kuvunjika inakuwa ngumu? Kwa sababu inatengeneza mnyororo baina ya ile insulin resistance uliyoila na seli yako, inaika lock moja kwa moja. Kwa maana hiyo insulin yakija anashindwa moja kwa moja kuichukua ile sukari kuingiza ndani ya mwili moja kwa moja, anakuwa anashindwa. Matokeo yake ile tatizo kila siku linakuwa kubwa, linakuwa kubwa, linakuwa kubwa. Na mfano mzuri kama vile alivyosema Dr. Othman, mfano wewe una insulin resistance lakini mwenzako hana insulin resistance, mmekula vyakula sawa sawa, lakini mwenzako pengine wewe umeingiza sukari gramu 80 na mwenzako ameingiza sukari gramu 80, lakini mwenzako atazalisha pengine insulin 30 kwa kuichukua gramu 80 iingize ndani ya seli yote, lakini wewe huto insulin 30 hawatokutosheleza, itakubidi uzalishe insulin pengine mara tatu ama mara tano ukilinganisha na ule mtu ambaye hana changamoto ya insulin resistance. Sasa kama umezalisha insulin 30, kongosho lako litafanya kazi mara tatu mpaka tano, pengine wewe utazalisha insulin 100. Maanake kongosho lako limefanya kazi mara tatu zaidi ukilinganisha na yule mtu aliyokuwa hana tatizo la insulin resistance. Sasa ile tatizo kila likiendelea, maanake linaendelea kuwa kubwa, halipungui. Kila siku likiendelea, halipungui, linaendelea kuwa kubwa. Tumefahamiana mpaka hapo? Nitoe nafasi ya maswali na wanaotaka kutiatia nyama sehemu nilizoziacha wanaweza wakasema lolote, ili kabla hatujaendelea mbele. Kama una swali tuulize, ili tuendelee kipengele cha mbele. Kipengele.